Wasio mwili wake
Hawakuona mwili wake pale kaburini.
wakaja wakasema,
Walipotoka kule kaburini, wakaja wakaanza kutuambia, tumetoka kaburini, tumeona malaika wametuambia huyu Yesu yuko hai.
tumetoka kwa malaika, walisema yu hai, na wengine walikuwa pamoja nasi.
Piga makofi basi. Unakuwa kama huelewi, au na wewe mmoja wao kati ya wale wasaliti.
Amen.
Si uniambie, unapogomea kumshangilia mtu anayestahili kushangiliwa, inaonekana una kakopi kidogo ka kinani ka kifarisayo. Sema amen.
Amen. Na wengine waliokuwa pamoja nasi
Na watu wengine waliokuwa pamoja nasi katika wanafunzi wa Kristo hao nao pia walikwenda kaburini,
walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo,
na wao nao pia walipofika kaburini waliingia wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema.
ila yeye hakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya haya?
Akawaambia ndio. Andiko limeeleza, akaanza kusema Yesu mwenyewe, ninyi mnakuwa ni watu wa shingo ngumu, watu msioamini, wenye mioyo mizito. Je, haikumpasa Yesu Kristo kuyapata haya? Ina maana kupigwa, kuteswa, kuchubuliwa, kuuawa na kufufuka. Sema amen.
Amen.
Leo ni siku ya tatu. Ona ulivyo na huzuni pamoja na sherehe.
Amen.
Leo ni sikukuu, si ndio?
Amen.
Yaani siku ya leo nilikuwa napenda kanisa fulani, soda na vinyama kidogo. Sikukuu, mchungaji wai huko, tutoke bwana.
Amen. Amen.
Watu wanafurahi kweli kweli. Tutakutana na rafiki zetu leo. Leo tutafanya starehe.
Amen. Amen.
Shangwe ni shangwe.
Amen.
Haleluya. Siku hizi watu wanazeeka, hata vijana wapata hivi, vyote vimeshakuwa vizee. Hawa watoto usione hivi. Wana upendo wa Mungu, wana ushukurani ya Mungu. Wengine waliponywa magonjwa, walikuwa na mapepo, mapepo yameondoka. Kwa nini wasimpende Yesu? Mbona wewe umeponywa uonyeshi furaha yako kubwa kwa Yesu? Haleluya. Unaonyeshaje furaha yako kwa Yesu? Muulize yule amebeba nado moja kwa moja. Wengine anamfuta kabisa na kichwa chake.